Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, Konde Boy, Konde Nyerere, Konde Gang. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa Harmonize na kimeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi sana, na kila mmoja amekosa la kusema kiukweli. Sidhani kama kuna watu wamepata la kusema kwa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa Harmonize. Kila mmoja amebaki njia panda kujiuliza, he, amehakiwa Diamond Platnumz, akaunti yake imekuwa hacked, kuna nini kimempata? Hayuko naye yeye, simu labda ameishika mtu mwingine. Yani kwa watu ambao wanawaza kwamba ile simu ya Diamond Platnumz labda anaweza kama ameishika mtu mwingine, kwa sababu ni ngumu kuona kitu kama hichi kinatokea, lakini ndo hivyo imetokea. Diamond Platnumz ameweza kumtakia heri, tunasema hivyo nani, Harmonize, na kuweza kuwasihi mashabiki au kuwaomba wahakikishe wana download ile album ya Harmonize, wanasikiliza ngoma, lakini pia wanashare katika platform mbalimbali ili kuweza kuipush iweze kufika mbali. Ni kitu kikubwa sana na ni nadra sana kuona hichi kitu kinatokea kwa watu ambao tukifikiria historia namna ambavyo ilibadilika mwishoni mwa mwaka jana. Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho kimeshangaza sana watu wengi, lakini tumpongeze Diamond Platnumz, amekuwa matured. Ndio nilikuwa nakwambia katika story iliyopita kwamba kuna mtu anaweza kawa anakuwa mwili lakini hakui akili. Sasa hivi tunasema kwamba Diamond Platnumz anakuwa akili, hakui tu mwili. Kwa hiyo kwa jambo ambalo amelifanya, definitely tunaweza kusema kwamba hakuna chuki katika moyo wa Diamond Platnumz kwenda kwa Harmonize, kwa sababu si angeacha, kwani kuna ulazima wa kuweza kuipost hiyo album. Lakini kwa hichi ambacho amekifanya, dhahiri inaonyesha katika moyo wa Diamond Platnumz hakuna chuki yoyote ile kwenda kwa Harmonize, hata baada ya Harmonize kuweza kuondoka Wasafi. Sasa Diamond Platnumz ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno fulani hivi, lakini kikubwa alichokifanya kuposti ile cover ya Harmonize, kiukweli ameacha watu wengi sana mdomo wazi. Na kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Diamond Platnumz ameposti ile cover ambayo ina takriban ngoma 18 na akaandika kwamba make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize TZ. Akamtagi pale ile account ya Instagram ya Harmonize, alafu akaweka ile hashtag AfroEast available on all digital platform now, akakile emoji cha dunia, alafu akaweka ile hashtag ya Konde Boy Konde Gang. Watu wakasema he, huyu Diamond au kuna kasifuri kameongezeka? Kwa sababu si unajua kuna watu wengi ambao wanatumia account zenye jina la Diamond Platnumz. Kuna mwingine anaongeza kamkato tu, kuna mwingine anaongeza U mbili pale kwenye Platnumz hivyo, kuna mwingine pale kwenye Diamond na double I. Kwa mimi nikasema hebu ngoja nifuatilie. Jamani, ni account yake, haja akiwa hajaweza mtu kukosea, sijui labda ni akaunti nyingine, ni akaunti yake. Mapenzi, huruma, moyo safi, upendo mkubwa uliojaa katika moyo wa Diamond Platnumz leo umedhihirishwa katika hichi ambacho amekifanya kwa Harmonize. Piga kelele kwa Mondi yake wewe. Kiukweli lazima tumpigie kelele, tumpigie makofi. Hivi unajua hili jambo kuliona kwa watu ni nadra sana, kwa sababu tusirejee historia yao, lakini historia inafahamika. Harmonize ameondoka pale kwa sababu mambo mengi yametokea, lakini leo Diamond Platnumz anaposti da kitu kikubwa sana kiukweli, mpaka natamani nirejee kukusomea ujumbe aliouandika tu, lakini amemaanisha kwamba hakikisha una download, unasikiliza, una share pia album ya Harmonize ambayo ipo sasa hivi katika platform zote, available on all digital platform now, inapatikana katika platform zote. Anamaanisha vile mitandao, labda utaenda pale sijui Mkito, sijui utaenda wapi, hivyo hivyo utaenda kudownload, utasikiliza. Lakini pia akasema share basi, unajua share watu waweze kujua kwamba Harmonize ametoa kitu gani. Kwa hiyo da, kitu kizuri sana. Kwa nini tusiwapongeze wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kujenga chuki kati ya Harmonize na Diamond Platnumz na imani kama huko waliko sasa hivi kuna aibu zao wanaziona, lakini ni jambo zuri sana. Watu mbalimbali walienda kucomment pale chini katika ile posti ya Diamond Platnumz, miongoni mwao ni Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye yuko chini ya WCB. Yeye alienda ka comment akasema kwamba that how supposed to be done, kwa Kwamba hichi ndicho kinatakiwa kufanyika, unajua hichi ndicho kinachotakiwa kufanyika, sio tu mnachukiana mnafanya nini. Na kama unakumbuka takriban kama wiki mbili tulikuletea story ya Rayvanny, namna ambavyo alikuwa akiumizwa na kutokuelewana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, na akasema hata kipindi Harmonize anapalangana kutoka pale management walivyoanza kumchenjia, Rayvanny alikuwa ni mtu ambaye anaumia sana, kwa sababu aliona mbona Harmonize yuko haki alafu anamfanyia hivi. Kwa hiyo anachukia management, ana mind Diamond, ana mind Salama, ana mind Tale kwamba kwa nini mnafanya hivi, alafu mtu mbona Harmonize yuko peace sana. Lakini baada ya Harmonize kutoka, Rayvanny anaeleza, anasema kuna mambo mengi sana ambayo yalikuja kujulikana kwamba Harmonize alikuwa akilipa baadhi ya blog, baadhi ya YouTube waweze kumshindanisha na Diamond Platnumz, kitendo ambacho kwa Rayvanny akasema si heshima. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya Diamond Platnumz, Rayvanny amejikuta ana comment tu na kusema kwamba ndivyo inavyotakiwa kuwa, si tu mnaendelea kujenga chuki ambazo hazina msingi. That's how supposed to be done, kwamba hichi ndicho kinachotakiwa tufanye. Kwa hiyo hata Rayvanny tutarejea anaweza pia akaiposti, akashare. Kwa hiyo muda wote ndapo atashare, hatosita kukujuza. Kwa hiyo kwa upande wa Rayvanny yeye bado hajaweza kuposti, lakini muda wote ndapo ataposti na akaandika ujumbe, labda hatosita kukujuza kwa kile ambacho atakisema. Lakini kwa Diamond Platnumz ameandika hivyo, na kiukweli ni kitu kikubwa sana, sikwambie mtu. Hichi ambacho amekifanya, watu wengi wameenda kudropisha comment pale wakimwambia kwamba umekuwa bro, kitu kizuri sana umefanya, kwa sababu da aseni hatari. Siku ya jana katika ule uzinduzi wa album ya Harmonize kulikuwa kuna utaratibu ambao ulifanyika wa baadhi ya media personality ambao walikuwa wanaenda kutambulisha ngoma na walipata fursa ya kuweza kumuuliza na Harmonize baadhi ya maswali. Sasa miongoni mwao ni Diva the Boss, Loveness Malinzi alipata fursa ya kwenda kumuuliza Harmonize, na kuna ngoma ambayo alienda kuitambulisha pale miongoni mwa ngoma 18 ambazo zipo katika album ya Harmonize. Sasa Diva tunafahamu kwamba ana tofauti na Diamond Platnumz na tulifahamishwa kwamba wamepelekana mahakamani. Kitu ambacho Diva aliweza kumuuliza Harmonize ni namna ambavyo lile deni la Wasafi ile milioni 500, je, ameshamaliza kuilipa? Yani imeendaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakileta maneno. Unajua Harmonize alivyoondoka pale alikuwa bado anadaiwa na Wasafi. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa bado anadaiwa, watu walikuwa na shauku kubwa kujua je, ameshamaliza kulipa lile deni au nini kinaendelea. Lakini Harmonize alijibu kiutu uzima sana, akasema kwamba anaushukuru sana uongozi wa Wasafi, lakini pia anaushukuru uongozi wake wa Konde Gang, na akasema kwamba shukrani za pekee ziende kwa uongozi wa Wasafi, kwani wamemvumilia, ameweza kulipa taratibu lile deni lake. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli fulani hivi ya kishujaa, kwa sababu the way ambavyo Diva alikuwa akiuliza swali, watu walitarajia atatoa jibu fulani la shit, na hata Diva watu wanasema kwamba kwa watu ambao wanasema hivyo, lakini hatujaingia katika moyo wa Diva, wanasema kwamba aliuliza tu vile kwa kutaka kumtega asikie atajibuje kwa upande wa Wasafi, kwamba bwana achana nao sijui nini. Lakini Harmonize alijibu kistaarabu na alijibu kwa jibu fulani ambalo kila mmoja lilimpendezea kwamba nashukuru sana uongozi wa Wasafi, lakini pia nashukuru sana uongozi wa Konde Gang kwa kuweza kusimama pamoja na uongozi wa Wasafi, na ushukuru sana kwa sababu wamenivumilia, nimeweza kulipa kidogo kidogo, kwa sababu ingewezekana tu waweze kumkazia wasimruhusu kufanya jambo lingine mpaka atakapowalipa pesa yao, kwa sababu ilikuwa katika njia ya maandishi, na kama ambavyo unajua mnapokuwa mmesaini mkataba kuna baadhi ya vitu vinaweza vikasimama kwa sababu ya mkataba, lakini wao walimvumilia wakamwacha aendelee na kazi zake, akatoa Uno, akatoa Inishtui, akatoa Hujanikomoa, akatoa Kushoto Kulia, akafanya show hizo za Sayona Twist ambazo zimekuwa zikifanyika, lakini vyote walikuwa wanaviona na wanajua kabisa labda anaingiza pesa, lakini walijaribu kumvumilia na akawa analipa kidogo kidogo. Hajaelezea kwamba alikuwa akilipa shilingi ngapi ngapi, lakini amefahamisha kwamba alikuwa analipa kidogo kidogo. Hichi ni kitu kikubwa sana, na tuwapongeze uongozi wa Wasafi kwa hili ambalo walilifanya kama huruma kwa kijana wao. Tunafahamu kwamba Harmonize pasi na Diamond Platnumz tusingemfahamu katika ukubwa huu alionao, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tungemjua tu, kwa sababu tulianza kumjua huko nyuma kabla ya Diamond. Sema hatukumjua katika ukubwa huu alionao. Mwaka 2014 Diamond Platnumz alimsaini rasmi Harmonize kama msanii wa kwanza chini ya lebo yake ya WCB, na alisimamia baadhi ya vitu ambavyo vimemfanya leo Harmonize amemkuwa mkubwa huyu ambaye tunamuona. Miongoni mwao tuliona alisimamia project zake, ngoma ya kwanza ya Aiyola, video kali, kuna ile bado ambao walishirikiana wakaenda kushoot Afrika Kusini, amesimamia magoma yote, mavideo yote mpaka kumfikisha hapo alipofika. Tunaweza tukasema asilimia kubwa ya mafanikio ya Harmonize yametoka kwa upande wa Wasafi. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye amesababisha yote yamekuwa hayo. Na tukizungumza tu katika ukweli, hata Harmonize amekuwa akikiri, anasema anamshukuru sana, hatoacha kumshukuru. Interview ambayo alifanya alipokuwa Clouds after kutoka Wasafi, kuna maswali ambayo Kennedy alimuuliza na watu walisema haya maswali kwa kama kichonganishi, kwamba huoni kwamba iko haja ya kuomba msamaha kwa Clouds au media zingine baada ya kurejea kutoka kule ambapo ulikuwa huwezi kushirikiana na baadhi ya media. Akasema no, hakuna media ambayo niliikosea, sema tu ni matatizo ya kibinadamu. Kwa hiyo anaendelea kurespect kule alikotoka, na hivyo ndivyo binadamu tunapaswa kuwa. Usipate leo chako, kesho kamuona ambaye amekufikisha hapo hana maana. Yaweza kuwa labda bila kukusogeza ungefika, lakini usingefika katika ukubwa ulionao, au ungepata kitu lakini usingekipata katika ukubwa huu ambao umekipata. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Big shout out kwa Simba Diamond Platnumz, piga kelele kwa dai yake wewe. Kiukweli I like it in Darasa voice. I like it. Nimependa na nimefurahi kuona kitu kama hichi kinafanyika na ni jambo la kumpongeza. And you know that kwamba leo ni birthday party ya Harmonize, kwa hiyo anasherehekea kuongeza miaka kadhaa, lakini upendo wa Diamond Platnumz umedhihirika pia baada ya kumposti Harmonize. Harmonize alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo birthday Konde Boy, birthday Konde Nyerere, and all the best katika album yako ambayo umeweza kuilaunch jana, na tunakutakia mafanikio mema, tunakutakia mauzo mema, ukauze kopi nyingi sana, uweze kufikisha pesa nyingi sana. Tunakupenda na tunakuombea heri. Kufahamishe tu kwamba katika album ya Harmonize kuna takriban kama ngoma 18. Ngoma ya kwanza inaitwa Bedroom, ngoma ya pili inaitwa Your Body feat Burna Boy, ngoma ya tatu inaitwa Fall in Love, hajamshirikisha mtu. Ngoma ya nne inaitwa Inanimaliza, amemshirikisha Mr Blue. Ngoma ya tano inaitwa I Miss You, ngoma ya sita inaitwa Good, ngoma ya saba inaitwa Never Give Up ambayo ameshirikisha The Worlds. Na nikukumbushe Never Give Up ni ile ambayo ilitoka, sasa hivi imetoka katika vision nyingine, imetoka kwa Kiingereza tofauti na kile Kiswahili ambavyo ilikuwa. Lakini pia ngoma ya nane inaitwa Wife ambayo amemshirikisha Lady Jaydee. Ngoma ya tisa inaitwa Mpaka Kesho. Ngoma ya 10 inaitwa Malaika, amewashirikisha Morgan Heritage, na ngoma ya 11 inaitwa Uno, tayari ishatoka. Ngoma ya 12 inaitwa Dai ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones pamoja na DJ7. Lakini ngoma ya 13 inaitwa Bode ambayo amemshirikisha Fino. Ngoma ya 14 inaitwa Mama. Ngoma ya 15 inaitwa Rumba ambayo amemshirikisha Skyless pamoja na DJ7. Ngoma ya 16 inaitwa Pain, amemshirikisha dada yake kutoka pale Nigeria, Yemi Alade. Kama ambavyo unafahamu wana ngoma zaidi ya tatu ambazo wamewahi kushirikiana. Lakini ngoma ya 17 inaitwa Move ambayo amemshirikisha Mr Eazi pamoja na Faliz, na ngoma ya 18 inaitwa Hujanikomoa, tayari tulishaiona ilishaga toka. Ngoma zote hizi zimekuwa produced by maproducer tofauti tofauti. Hapa namuona Bonga, namuona Hunter, namuona Abba Process, namuona Flaga, namuona Case Beat, kuna Wills Given Them, kuna Fanatics, kuna Black ambao wamefanya mastering lakini pia wamemix hizo ngoma. Tayari album iko sokoni, kwa hiyo ni kwako wewe tu mlaji wa chakula cha Harmonize usogee kwenda kusikiliza ngoma ambazo amezitoa. Alichokifanya Diamond Platnumz kwa upande wako unakionaje? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo, niambie we unaonaje. Ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba oh, anajikosha, ametaka tumzungumzie, ameanza kudrop. Wewe lini Diamond Platnumz alidrop? Ah, jamani, watu wasifanye heri, angekaa kimya kamuonea wivu, kwa sababu uzinduzi ulikuwa wa kizazi, haujawahi kutokea Tanzania. Oh, Diamond amemuonea wivu, hata uzinduzi wa A Boy from Tandale haukuwa hivyo, ndo maneno ya watu, lakini ameona no, na kutakia heri mdogo wangu, sio lazima nikuambie birthday, lakini na show love katika kile ambacho nastahili pia kusupport. Kwa hiyo all the best kwa Harmonize and piga makofi kwa Diamond yake wewe. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.